Ni leo ambapo ilikuwa kuna mgeni atakuja ili kumtambulisha kwa wazazi, ndugu zangu na wote wenye wako hapa. Sasa amekuja kutambulika, mambo yakiwa mazuri tutaoana. Ni hayo kwa sasa.
Nitampokeza babangu, maana hata kama ni mwana lakini ukimtaja jina la babako ni babako. Sijui hicho Kiswahili kama chaeleweka. Nitampokeza maana asiwe pweke na babake yuko hapa. Sijui kama hiyo lugha imeeleweka. Hebu tufafanulie, wajua Kiswahili chanipiga chenga kidogo kwa sababu kingine chanirukaruka. Hebu tufafanulie katika hawa wageni wanne, hebu tujaribu kutufafanulia ni yupi uliyemwambia wacha tukupeleke kwetu pale nilipozaliwa katika hawa wanaume wanne. Hebu tufafanulie ndugu yangu, ni yupi? Mimi ningeomba, pole na pole sana. Mimi ningeomba, kuomba si kupiga magoti, kuomba ni kutafadhalisha. Unajua Kiswahili chanipiga chenga kidogo, ningekutafadhalisha uondoke uje umshike mkono huyo ambaye ulimwambia twende ukapajue kwetu. Kama uliniambia mimi pia uje unishike mkono. Kama umeniambia mimi kuwa babu twende ukakuonyeshe kwetu, ukija ukinishika mkono kusema ni huyu, na kama ni mwingine uje useme ni huyu. Hilo tu ndugu yangu, enuka hasa kwa roho safi. Ni yupi? Nani anaangalia huku? Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Maana mimi kama ungenigusa mimi ningekwambia kaa hapa, lakini madhali umemgusa huyu,
Ema hata wapige picha.
hebu nini, hebu mpe mkono, nakwambia mimi kwa roho safi. Very good, thank you very much. Hebu nani, hebu piga mkono na mimi kwangu naweka hapa tu kwa sababu
Weka mzazi yao mzee.
naweka tu hapa.
Ukalokala waho.
Ndalokala
Mkono wangu unaonekana.
mkono wangu unaonekana.
Huu mkono hii mwenyewe wajomazima.
Nishapiga tayari bado. Enyeko. Ah, ni huyu. Haya, piga.
Newa Gabriel Nyali Banya.
Very good. Thank you very much. Mpe mkono wa pili.
Haya.
Mimi nitakupa wa pili kwa sababu mimi hebu piga foto nini?
Ndo haraka haraka mzee.
Sawa? Sawa.
Aweza.